Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Suti yake heavy kweli kweli na maalum kabisa kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake Crown Media. Rais wa Crown Media Alikiba, namna hiyo ndivyo alivyowasili hapa Superdome Masaki kwa ajili ya kuja kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake.
Makofi mengi tafadhali.
Alikiba anakutana na mgeni rasmi hapo, Nikki wa Pili.
Nilisema leo ni suti ghali na nadhani mnaiona kabisa suti ya Mfalme Alikiba.
So huyo hapo King Kiba amefika hapa kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake.
Ile ni rangi gani kwa wataalamu wa rangi? Rangi gani jamani?
Rais huyo wa Crown Media, namna hiyo bana, anasalimia.
Rangi gani? Nasikia red.
Ukifika sehemu bana, Charles uwasalimie uliowakuta.
Ile ni rangi gani jamani?
So rais wa Crown Media, lakini pia
Tutapata majibu. Roho Mtakatifu atawasiliana na sisi kiroho.
ndugu yetu huyu mfalme wa Bongo Flava amefika hapa kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake naitwa Worship in Spirit.
Lakini pia Mfalme Alikiba ameongozana na CEO wa Crown Media, Mr. Kaidan Chali. Karibu sana. Wamesema suti hawajaiona hiyo, ya kwako wameiona, ya kwako wamesema hawajaiona.
Wow, he looks so nice. He looks fantastic.
Simama waione.
Man, look at him. That king.
Mmeona suti jamani?
Na huyu ni meneja wake bana, Aidan Chari pamoja na Ali Kiba.
Kama hujavaa suti leo hata mara moja, wewe jiulize mahusiano yako na Roho Mtakatifu.
Wow, we love King. Seeing King like this is that good.
Mpaka 2016 leo kwa mara ya kwanza amevaa suti.
So yeah, leo tutapiga naye story hapa. Tutapiga naye story tujue, lakini ndo hivyo tayari ameshawasili hapa kwa ajili ya kuja kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake.
Tunaamini lakini utavaa suti wakati mambo mengine yanaendelea. Siku nyingine mjiongeze tu, tunaomba kwanza. Sawa sawa. Sasa kama nilivyosema hapo awali, kutakuwa na surprises kibao.
So yeah, tutaendelea kukupa updates tofauti tofauti hapa katika kuhakikisha unaendelea kupata.
Wapiga picha asanteni sana, inatosha. Wapiga picha asanteni sana, wa kamera na simu asanteni sana. Nadhani tumesikia maneno ya busara, ya hekima, yaliyojaa utashi na upako wa Roho Mtakatifu.
Shemeji yako umemuona?
Na hivi sasa tunakwenda kulaunch rasmi kilichozungumzwa. Mmesikia maneno na sasa tuone uhai.
Suti yake heavy kweli kweli na maalum kabisa kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake Crown Media. Rais wa Crown Media Alikiba, namna hiyo ndivyo alivyowasili hapa Superdome Masaki kwa ajili ya kuja kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake.
Makofi mengi tafadhali.
Alikiba anakutana na mgeni rasmi hapo, Nikki wa Pili.
Nilisema leo ni suti ghali na nadhani mnaiona kabisa suti ya Mfalme Alikiba.
So huyo hapo King Kiba amefika hapa kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake.
Ile ni rangi gani kwa wataalamu wa rangi? Rangi gani jamani?
Rais huyo wa Crown Media, namna hiyo bana, anasalimia.
Rangi gani? Nasikia red.
Ukifika sehemu bana, Charles uwasalimie uliowakuta.
Ile ni rangi gani jamani?
So rais wa Crown Media, lakini pia
Tutapata majibu. Roho Mtakatifu atawasiliana na sisi kiroho.
ndugu yetu huyu mfalme wa Bongo Flava amefika hapa kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake naitwa Worship in Spirit.
Lakini pia Mfalme Alikiba ameongozana na CEO wa Crown Media, Mr. Kaidan Chali. Karibu sana. Wamesema suti hawajaiona hiyo, ya kwako wameiona, ya kwako wamesema hawajaiona.
Wow, he looks so nice. He looks fantastic.
Simama waione.
Man, look at him. That king.
Mmeona suti jamani?
Na huyu ni meneja wake bana, Aidan Chari pamoja na Ali Kiba.
Kama hujavaa suti leo hata mara moja, wewe jiulize mahusiano yako na Roho Mtakatifu.
Wow, we love King. Seeing King like this is that good.
Mpaka 2016 leo kwa mara ya kwanza amevaa suti.
So yeah, leo tutapiga naye story hapa. Tutapiga naye story tujue, lakini ndo hivyo tayari ameshawasili hapa kwa ajili ya kuja kwenye uzinduzi wa kipindi cha Dini kwenye media yake.
Tunaamini lakini utavaa suti wakati mambo mengine yanaendelea. Siku nyingine mjiongeze tu, tunaomba kwanza. Sawa sawa. Sasa kama nilivyosema hapo awali, kutakuwa na surprises kibao.
So yeah, tutaendelea kukupa updates tofauti tofauti hapa katika kuhakikisha unaendelea kupata.
Wapiga picha asanteni sana, inatosha. Wapiga picha asanteni sana, wa kamera na simu asanteni sana. Nadhani tumesikia maneno ya busara, ya hekima, yaliyojaa utashi na upako wa Roho Mtakatifu.
Shemeji yako umemuona?
Na hivi sasa tunakwenda kulaunch rasmi kilichozungumzwa.